Kwa mjibu wa mchambuzi wa soka hapa Tanzania Farahani Kiham anasema, nafikiri bado tupo kwenye kuchanganya kati ya kiwango na ubora ama daraja. Wazungu wanaenda form na klasi. Ndio maana hata jana, ndio maana hata nikatoa kuambia ni mapema mno kumweka golikipa wa Simba Kamara kwenye daraja moja na Diarra, kama ambavyo ni mapema mno kumweka Chadrack Boka kwenye daraja moja na Mohamed Hussein wa Simba. Farahani anasema yani Kamara amecheza mechi nne tu au Boka amecheza mechi nne, halafu ghafla unataka kwenda kuwaweka kwenye daraja la Zimbwe ama Diarra. Mjadala unaweza kuwa wa maana kama mtu akija na hoja za kiwango, yani form, hapo ndio inaweza kuleta maana, ila mjadala haupaswi kufungwa na neno nani bora, yani bora ni kitu kipana zaidi. Anasema kwa mfano mliwahi kutuaminisha kuwa George Mpole ni bora kuliko Fiston Mayele, right? Kwa sasa mjadala bado upo. Mliwahi kutuaminisha Juma Shabani ni bora kuliko Shomari Kapombe, hapo huo mjadala bado upo. Kwa kumaliza tu ni kuwa ni form is temporary but class is permanent. Ndivyo ambavyo aliweza kuchanganua na kuweza kuwaweka tofauti watu kwamba wasiweze kulinganisha form na class, yani asiweze kulinganisha ubora pamoja na daraja, kwamba ubora na daraja ni vitu viwili tofauti, kwamba mtu mwenye ubora basi anabaki kuwa na ubora na mwenye daraja basi anaweza akapita. Aliweza kuzungumza kwamba kwa sasa tusimlinganishe Musa Kamara na Diarra kwa kuwa amecheza mechi nne tu na Diarra akacheza mechi nyingi, au tusiweze kumlinganisha Chadrack Boka kwenye daraja moja na Mohamed Hussein ambaye amecheza mechi nyingi zaidi kwa hapa Tanzania kwenye mashindano ya Tanzania, yani ndani ya Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania, yani tukizungumzia mashindano ya CAF, kwa kudai kwamba kuna watu ambao walishai kuaminisha vitu kama hivyo, basi tuweze kujifunza kutofautisha kati ya form na class, yani ubora na daraja.